Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Al Amnu TV, kwa mara nyingine tena Al Amnu TV inaendelea vipindi vyake moja kwa moja, na leo sawa na tarehe 9 mwezi wa 3 tupo barabara ya 13 katika Masjid Jamia. Lengo ni kukufikishia ambalo limeandaliwa hapa ni kongamano ambalo limeandaliwa na kundi Dawa, na mada yenyewe ni mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibuni sana wapenzi wa Al Amnu TV, endelea kufuatilia Al Amnu TV, lengo likubwa ili uendelee kufaidika na dini yako. Asante.
Al Amnu TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه هو وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waheshimiwa watukufu Islam, tunaanza kuzitoa shukurani za ukamilifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tunazitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu kiumbe kitukufu aliyeumbwa na Raufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema wataofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Islam, tunazitoa shukurani za dhati kwa Allah aliyeinua mbingu saba pasina kuwa na nguzo, zimekaa angani milele na milele wala hazijaporomoka. Kadhalika tutazitoa shukurani kwa waheshimiwa mashekhe wa kundi Daawah ambao wamefikiria kwa mara ya tena kuandaa kongamano kama hili katika masjidi hii. Kwa kweli, kwa niaba ya msikiti huyu tunasema kwamba tumekukaribisheni waheshimiwa mashekhe kwa moyo mkunjufu, moyo wa furaha, moyo wa mapenzi, moyo ambao laiti Allah Subhanahu wa Ta'ala angeliupasua muone furaha ambayo tunayo, kwa kweli hata uiweke kwenye mizani haina mfano. Ni mara ngapi watukufu Islam kundi hili la da'wa ambalo limekusanya mashekhe na mashaikhati dada zetu, linapofikiria kongamano au muhadhara huwa wanatanguliza hii masjid. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala kulipeni khairatin kathira, khairi zilizokuwa nyingi watukufu Islam.
Kongamano hili nadhani waliofuata matangazo linafahamika, na kitu chenye kufahamika hakingojwi kufahamishwa kwa mara ya tena, lakini ni vizuri tukikumbushana, kwa sababu aliumbwa mwanadamu kwa kusahau. Madhumuni ya kongamano hili, watukufu Islam, unwani yake vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waheshimiwa watukufu Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani la shaka tunatambua ya kwamba ni mgeni. Huyo mgeni anayetutembelea, watukufu Islam, hakutoka labda kwa mkuu wa tarafa, hakutoka labda kwa gavana, hakutoka labda kwa waziri. Huyu mgeni anayetutembelea hakutoka hata kwa raisi, wala hakutoka kwa mfalme, bali huyu mgeni ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ametoka kwa mfalme wa wafalme, Rabbul Izzati wal Jalal, Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ambaye maisha yako dada yangu, kaka yangu, kuanzia kuzalikiwa kwako hadi leo unavyofikia katika siku ya leo, elewa yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anakuletea mgeni. Ndugu yangu Muislamu, labda ulizo la kujiuliza kwa haraka haraka, unaonaje nyumbani kwako uwe na mgeni ambaye anatoka kwa rais, mheshimiwa rais wa nchi anakutumia ujumbe, siku fulani nitakutembelea. Vipi dada yangu, kaka yangu, maandalizi hayo utayaandaa namna gani? Wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, atakayepata hiyo bahati ya kutembelewa na mheshimiwa labda rais wa nchi, Son Excellence, ataandaa maandalizi ipasavyo. Huyo usiku mtu hatasinzia, atajitahidi, na mwingine si ajabu anaweza hata akaingia kwenye deni akakopesha. Kwa nini binadamu anahangaika kwa haya yote? Kwa sababu anajua nafasi ya huyo mgeni, kwa sababu anaokopa atapofika mgeni isionekani labda kuna kasoro yoyote iliyoonekana katika jumba lake, si ndio watukufu wa Islamu? Sasa mwezi wa Ramadhani si kwamba ni mheshimiwa rais anakutembelea, bali ni mgeni kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, Allah subhanahu wa ta'ala anakutumia mgeni, na huyo mgeni anakuja na bahasha ambayo imefungwa vizuri, alafu ndani ya bahasha ile kuna siri inayopatikana ndanimo. Ndiyo tunataka tuifungue hiyo bahasha katika hili kongamano, tugundue ama tutazame ni siri gani inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ina siri. Miaka 30 tumefunga mwezi wa Ramadhani, lakini hatujajua kuna siri gani Allah kuteremsha hichi kipengele katika vipengele vya nguzo ya Uislamu. Watukufu wa Uislamu, karibuni kina baba kwa kina mama, wallahi tunakuombeni mkae kwa utulivu. Vikao kama hivi ndivyo vikao vya kheri, vikao vya kuja kuchuma elimu ya dini yako, namna gani utakavyoipokea mwezi mtukufu, utakavyoupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, hivi wanaweza kuwa sawa wale ambao walitupa muda wao wakaja wakakaa chini katika kikao cha kheri kuisoma dini yake Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao hawajui lolote? Aljawabu la yastawun, jibu ni kwamba hawatakuwa sawa. Nyinyi ambao mmekuja katika hichi kikao, wallahi kuna kheri mtazozipata. Watukufu Islam, ilikuwa ni neno la kuwakaribisha waheshimiwa mashekhe, kadhalika na kukukaribisheni nyote kwa ujumla. Sintakuwa mwingi wa maneno, watukufu Islam, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa yaj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wasalamati wal islam والتوفيق لما تحب وترضى. ربي وربك الله، هلال الرشد وخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Al Amnu TV.